Nasema kuna neno ambalo umeliongea brother, kuna gari ilikuwa inanguruma hapa umesema
Ile gari ilikuwa inasema Simba mbovu, Simba mbovu, Simba mbovu, Simba mbovu wakati inaondoka.
Hapo kuna kitu ambacho nyinyi mnaamini sana, Simba ni mbovu.
Sana.
Simba sio mbovu.
Ila kibovu nini?
Wewe kwa nini unasema Simba mbovu?
Kama Simba sio mbovu. Eh, mpaka sasa hivi sasa wameacha pointi 8, pointi 10.
Ndio hiyo inapelekea ubovu.
Ndio ubovu wa timu bwana. Wewe Simba mwaka jana na mwaka huu sawa? Sio sawa.
Lakini si mnakumbuka misimu miwili mlianzaga hivi hivi.
Miwili sikuwa tuna Shabani Juma tuna nani pale, achana napo ile sehemu mwanangu sasa hivi.
Ila nini?
Yaani bado hata ukinipa mimi kile kikosi sasa hivi tunapiga mtu. Hatuna wasiwasi. Mimi nanenepa kwa mengi bwana.
Wewe
Wewe mimi sikuwa hivi.
wenyewe wanasema lazima wachukue mara tano.
Ilikuwa Manara ndo alisema hivyo, lakini Manara hayupo sasa hivi, kwa upande wa pili.
Wenyewe.
Kwa hiyo yule amehama na matokeo unajua.
Kwa angeendelea kuwepo Simba pale.
Wangechukua miaka 5.
Wewe.
Wangechukua. Manara kama na matokeo.
Ngoja kwanza nimuulize jamaa pale. Ngoja nimuulize jamaa. Ngoja nimuulize jamaa. Wewe unamuonea kaka, mambo vipi bwana? Umemsikia mshikaji anachokwambia pale?
Eh, anasemaje?
Anasema Simba mbovu.
Eh, Simba sio mbovu.
Kwa sababu mmepoteza michezo mitatu.
Atupoteza na Yes, ni kweli.
Anaamini nyinyi ni wabovu.
Hamna, sio mbovu.
Wewe unamwambiaje yule jamaa?
Huyu jamaa huyu bwana, si unajua sisi wapinzani tulivyo.
Ndio.
Eh, yeye Yanga mimi Simba, kwa hiyo lazima aongee maneno yake. Yaani lazima yani.
Cha kumhakikishia kwamba Simba sio mbovu unamwambiaje?
Sasa tuchukue ubingwa.
Hapo tu.
Eh, ubingwa lazima tuchukue.
Na anasema kipindi kile ambacho mlikuwa mkijinasibu kwamba nyinyi mtachukua mara tano kwa sababu ya Haji Manara kuwa pale. Manara ameondoka, uwezo huo pia sasa hivi utakuwa haupo.
Manara mfanyaji kazi tu. Ila Simba inabaki pale pale yani.
Yesu mchezaji mpira.
Ah, Isa Jumsum mchezaji mpira.
Eh?
Eh. Yaani
Yanga wanaweza kachukua kweli?
ubingwa?
Eh?
Ah, Yanga hawezi kuchukua.
Kwa mfano Yanga ikatokea umechukua wewe unafanyaje bro?
Yaani haiwezekani yani. Haiwezekani tu kama iko.
Kwenye mpira kila kitu kinawezekana.
Ndio, sasa inategemea hata mwenyewe, si unaona Simba anapocheza mpira saa hizi.
Eh.
Kama unaona Chama kasharudi pale.
Bro, umesemaje hapo? Atarudi?
Kilichobaki kurudi marehemu bibi tu.
Eh.
Chama kasharudi. Aliyobaki kurudi pale marehemu bibi.
Tu.
Akirudi marehemu bibi, Simba ila achana nayo. Watachukua mara 5. Chama sikarudi, bado marehemu bibi pale akirudi.
Anko, babu anko mambo vipi? Ngoja kwa sababu vipi? Wewe shabiki wa Simba wewe.
Hamna mwanangu, hamna bwana.
Kwa sasa shabiki wa Simba. Eh?
Yule pale mshabiki wa Simba yule pale.
Shabiki wa Simba yuko wapi?
Washaingia upepo Simba hao.
Unasema?
Washaingia upepo.
Wewe shabiki wa Yanga?
Unauliza majibu tena ndugu.
Wewe unamwambiaje huyo ambaye amekataa kuongea?
Ujue kwanza actually katika mechi ambazo tumecheza hii season hii hapa ambapo tumeenda round ya kwanza ambapo tunamaliza, Simba ashapoteza pointi 10.
Eh. Eh.
Hata msemaji wa Yanga ule Haji Manara akasema tunazifuta zile pointi 10 alafu tunaanza nao upya.
Mtaweza?
Apigi, yani atoboi.
Mnaweza hivyo?
Mechi 5 round ya pili, mechi 5. Amina anachokuambia bro.
Eh.
Bingwa tunatangazwa. Mechi 5.
Kaka mimi nenda kutafuta kaka.
Njoo hapa hapa nipo. Hata maduka mawili kaosha hapa.
Kijiwe kinaitwaje hiki? Kaosha hapa maduka mawili. Kaka mimi nitakuja hapa.
Maduka mawili. Njoo nitafute buku tano na kuweke, buku tano ndogo.
Unaweka shilingi ngapi?
Na weka jiwe mimi naweka 20,000.
Mimi jiwe naenda kuliokota kaka nililete hapa.
Liweke jiwe hapa nakwambia bro. Amini.
Sasa wao wanajua Chama karudi kwa sababu ya kuweka mambo sawa.
Sasa Chama kuna mtu anaitwa Hadi Aucho pale.
Khalid Aucho na Chama nani zaidi?
Sasa ule mtoto Chama anaingia kwa Aucho pale.
Kumbe nani?
Tafuta Chama 10 Aucho mmoja hata hapandi pale.
Chama 10 Aucho mmoja.
10 mmoja.
Una masiara brother.
Mimi nakwambia sasa.
E bwana, sisi JNR Mtita tumevamia hapa Car Wash, maduka mawili Keko, na umewasikia wenyewe wadau wa michezo wakijinasibu na timu zao. Mashabiki wa Yanga wanaamini ni bora zaidi, lakini Simba Sports Club wanasema si kinyonge, ubingwa watachukua ili kuwaonyesha kwamba wao sio wabovu. Una kipi cha kutuambia? Andika hapo komenti yako na uweze kutufuatilia kila siku. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Majina yangu David Felician, mtu mbaya, nyuma kamera Tony director. Nikushukuru na nikutakie siku nyingine na njema zaidi.